Ilimbidi yeye atoroke kwa sababu serikali ya Moi ilikuwa inatafuta kumshika. Hata fununu ilikuwa kana kwamba alitaka hata kumdhuru kama kumuua. Akajaribu mbinu mbalimbali, alafu sasa sisi tukaongea pamoja ni kwa nani tunaweza tukamficha kama tunajaribu kujitayarisha kumtorosha kutoka Kenya. Hangeenda kwa Anyang' Nyong'o na kwa Orengo kwa sababu kule ndiko kwa kwanza kutafutwa na haikuhusishwa vizuri sana kana kwangu anaweza kuwepo.
Kutafutwa.
Sasa ndo nikamleta kwangu mafichoni, akaishi kwa nyumba yangu kadri kama siku 10 hivi tukitafuta njia ya kumtoa Kenya. Tuliendelea sasa hata wakati huo kukutana yeye na viongozi wengine huko kwangu, tukipangilia jinsi tutajaribu kuleta pamoja wazee magogo wa siasa ambao kama Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapa, Masinde Muliro alikuwa hapa, wengine kama Rubia alikuwa ng'ambo, lakini alikuwa ametupatia mwakilishi wake mzee Kashoka na wengine tukiongea nao. Sasa tukaamua kwamba tujaribu kumpeleka kwa ubalozi wa Marekani ili
Mnampeleka kwa namna gani na mnatafutwa and you are being monitored?
Hatukuwa ni monitor tu kwangu nyumbani. Sasa hakuna muda hawakujua kwamba ako mafichoni kwangu.
Kwako hawakujua.
Sasa tuliuliza hilo swala, tutampeleka namna gani kwa ubalozi wa Marekani? Kama kuwasukuma tu kwa nguvu, lazima kuwalazimisha wa Marekani mtoe hapa Kenya, mpeleke Marekani kwa muda kabla arejee Kenya. Tukajaribu disguise. Mke wa kwangu alikuwa na miwani ya nyanya yake, ilikuwa ya mzee, very very funny appearance. Akampatia disguise kuonekana kama mama mzee. Alafu mimi nikakaa naye kwa nyuma kwa gari, na bibi yangu akawa ndiye dereva. Tukaenda mpaka ubalozi wa Marekani hapo kabla ya bomb blast, ilikuwa hapo kwa Cooperative House hapo karibu na Cooperative House. Sasa kujaribu kuingia basement ya ubalozi wa Marekani wakatuzuia. Wakasema serikali ya Marekani haiko tayari kumchukua Raila. Sasa ikatubidi tumuondoe hapo haraka, na tulijua kwamba sasa our cover has been blown, kumrejesha kwangu itakuwa shida.
Ingekuwa shida zaidi.
Sasa tukaamua haraka kumpeleka kwa rafiki yetu mwingine huko Loresho.